Hatimaye Nyuki wa Tabora wamepeleka msiba mzito Jangwani na kuifanya Young African kung'ang'ania nafasi ya pili, pia Tabora United kuwa nafasi ya sita katika msimamo wakiwa na michezo 11 na pointi 17, huku Offen Chikola akiiandikia Tabora United bao la kwanza katika dakika ya 19 na punde si punde kwenye dakika 45 Offen Chikola akaiandikia Tabora United ushindi wa bao la pili. Katika kipindi cha pili vile vile Nelson Munganga akaipa timu yake ya Tabora United ushindi wa bao la tatu katika dakika ya 78, huku Yanga ikiambulia goli moja katika dakika za mwisho kabisa za mchezo, wakipatiwa goli hilo na Clement Mzize katika dakika ya 90. Na Yanga na michezo 10 akiwa na nafasi ya pili na pointi 24 hadi sasa na kuendelea kubaki katika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi.